Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniue nzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, naomba unilinde usiniache Mwenyezi. Siwezi mimi peke yangu siwezi, nitazame japo nipate utetezi, hata kidogo tashukuru ni cha kwangu, usinipite ukawapatia wenzangu.
Jamani. Hii nyimbo. Yes, bwana, ni mfululizo wa exclusive ama mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani uwasikilize ama ungetamani uwatazame juu ya vile ambavyo wanakuwa wanafanyaga kila kukicha kwenye kazi zao za sanaa. Na kama vile ambavyo nimekuambia hapo awali, tupo kwenye kambi ya CHADO Master Film, moja kati ya kambi ambazo inaongoza nchini na nje ya mipaka ya nchi kwa kufanya kazi za sanaa, kwa maana kwamba mwanzoni walikuwa na kazi yao ya Mission Impossible ilifanya vizuri sana. Kwa hakika kila mtu atakuwa anaifahamu, lakini muda huu tunayo Pressure, moja kati ya kazi ambayo inatia pressure kweli kweli. Na muda huu nazungumza na miongoni mwa watu ambao watu wangetamani wafahamu mengi kutoka kwake. Anaitwa Bubu Mziki. Is it? Sawa, anaitwa Bubu Mziki. Leo bahati mbaya, bahati nzuri amevaa nguo zake. Anakuwa anavaga shuka hivi. Japo sini moja nimeona ile umevaa dela, watu wameenjoy. Leo Bubu kavaa dela. Tutazungumza naye bwana, tuambie vile ambavyo yeye ameshiriki, lakini kama kuna vingine ambavyo tulikuwa tuvifahamu tunakwenda kuvifahamu. Bubu Mziki ndio jina lako?
Naam.
Vile ambavyo umeshiriki kwenye Pressure, sio?
Ndio.
Jina kamili ambalo wazazi wamekupa tukuite nani?
Khadija.
Khadija. Maana fupi ili Khadija nani?
Khadija Donald.
Kwani wewe ni msanii wa kuimba au ni sini ambazo umekutana nazo mule?
Ni msanii wa kuimba pia.
Ile nyimbo ambayo unaimba ile ni nyimbo yako?
Ndio.
Tamani nifahamu ilikuwaje sasa hadi ukaingia kwenye tamthilia hii ya Pressure hadi umeingia kushiriki, ilikuwaje?
Nadhani ni vile tu kavutiwa na uimbaji wangu, na ukiangalia kuna sini za kuimba mule, akaona nafaa, akaniita Dija njoo.
Connection yako wewe na Chado ilianzaje? Yaani ulimfahamu vipi?
Nilimfahamu kupitia Mission Impossible.
Yaani sasa kupitia Impossible how? Unajua watu mbona umepuuza ndio Bubu kweli, ndio maana ukagawa zile sina inakuwaje? Mbona uko mnyonge hivyo?
Ndivyo nilivyo.
Ah, sio hivyo bwana. Watu wanaanza kujiuliza huyu ana matatizo gani? Unaumwa?
Hapana, ndivyo nilivyo. Ndio.
Sawa, mimi nataka nijue ni connection yako wewe na Chado mlijuana naye vipi? Kwenye Mission Impossible how? Maana Mission Impossible hatujawahi kuona.
Ndio.
Sawa, ilikuwaje sasa hadi ukajuana naye mule hadi mkaja kwenye Pressure?
Nilimdm kuhusu kuimba. Pia akanisikiza, akaona naweza. Ndo tukaanza kufanya kazi kwenye No Time, akanipa sini ya kuimba pia. Nikaona naweza. Ndo maana akaniita kwenye Pressure pia.
Kwenye No Time pia na kulimba tu hujaigiza, sio?
Niliigiza kiasi.
Uliigiza sehemu gani?
Mama mchungaji.
Wewe ndo mama mchungaji ndio?
Ndio.
Nakumbuka kama sikumbuki mama mchungaji pale kwenye sebule kuna mzee fulani hivi.
Hapana, nilikuwa mke wa Chenga.
Mke wa Chenga.
Ndio.
Sema wazee No Time mwenyewe haikwenda sana, yani imewekwa fupi ndio maana hatuwezi kuikumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo maana wewe una nyimbo zako ambazo unaimba mbali na kuigiza.
Ndio.
Tumerekodi. Kama ngapi hivi?
Kama tatu tu.
Tupe laza.
Sawa.
Wewe tuimbie ile ya nini ile? Sio nifanye nini mtu ase chini ile ya mule mule. Watu waamini kwamba huyu Bubu Mziki ndio huyu.
Sawa. Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniue nzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, naomba unilinde usiniache Mwenyezi. Siwezi mimi peke yangu siwezi, Nitazame japo nipate utetezi, hata kidogo tashukuru ni cha kwangu.
Jamani.
Usinipite ukawapatia wenzangu.
Hii nyimbo isharekodiwa kabisa?
Tulirekodi half, nusu ndio.
Kwa hiyo kama kuna mtu sasa anaitaka yote anaipataje? Au bado hajatoka?
Bado haijatoka, ila hivi karibuni tutaitoa.
Kwa muziki tumeacha, sasa hivi tumeingia kwenye uigizaji au tunapiga miguu yote?
Hapana, sijaacha muziki, mimi nafanya vyote. Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanafurahi sana kuona ukiwa unaimba ile nyimbo. Ilikuwaje ndio ukaitunga hiyo nyimbo sasa? Story ndefu.
Ni story ndefu.
Tunaitaka hiyo.
Yaani ilikuwa idea yani na mwalimu wangu, tukasaidiana kuandika, tukampa kaka akasikiza, akaipitisha.
Sasa hongera bwana, nyimbo nzuri afu imeenda.
Shukran.
Sawa, vile ambavyo umeshiriki kwenye tamthilia nani ya hii ya Pressure. Na mara yako ya kwanza kuigiza?
Hapana, nishakwambia nilianza kuigiza kwenye No Time.
Oh, kwenye No Time. Japo sio ya kuona sana sasa.
Ndio.
Sawa, ule vile ambavyo umeshiriki kwenye hii Pressure, unahisi umevaje viatu vya kisanaa ya kuigiza? Maana wewe actually uniambia ni msanii wa muziki, lakini humu sasa umeingia kwenye kuigiza. Unahisi sasa unaweza au bado tunajitafuta tafuta?
Kwa sasa mimi naona naweza. Kwa jinsi nilivyoelekezwa naona kabisa naweza, tofauti na mwanzo nilivyoanza mpaka sasa hivi nilivyofika.
Muziki lakini hatuwezi kuacha.
Muziki siwezi acha.
Kipi unapenda sana muziki na kuigiza?
Muziki napenda sana. Ndio.
Kuigiza. Hata Chado mbona kama anakuweka huku, huoni kama anakuchanganya tu au?
Hapana, nichanganyi. Ndio, ndio maana hata ananifikiria upande wangu wa pili.
Au wewe ulimwambia sio baba mtoto nyimbo, maana naye anaimba yeye.
Hapana.
Kwa jumla kazi ya Pressure unahisi imekuongezea nini wewe binafsi?
Imeniongezea kitu tena sio kidogo, kitu kikubwa. Watu wengine walikuwa hawajui hata kama nikiimba. Wengine walikuwa wanajua naimba lakini hawajui kama naigiza. Kwa kupitia Pressure watu wameona upande wangu wa pili.
Unasomaga sana comment?
Kiasi, si mpenzi sana.
Ile style yako ya kuvaa shuka ile unahisi wewe unaionaje?
Nzuri, mimi naipenda.
Hii ni shuka au nini ile?
Ni shuka ndio.
Sasa nikajiuliza huyu mtu ana nguo.
Ndio siri nataka hivyo, utafanyaje?
Ndo Chado kutafutia ile. Chado kwamba utakuwa unavaa ile dude ile mwanzo mwisho.
Hapana. Si ndio maana sehemu nyingine nimevaa nguo.
Sasa maana ndio ile ya kwanza tunaona amevaa dela pale, lakini kwa ujumla nyumbani wanakuambiaje kama mama? Mama yupo lakini.
Ndio, yupo.
Baba wanasemaje kwenye kile ambacho umekiigiza kwenye Pressure?
Yupo. Baba yangu ndo ananifuatilia sana. Kwa baba yangu ndo anajua kila kitu. Yeye alikuwa anajua mimi naimba. Wala hajafikiria kama mimi nitaambia baba naenda kuigiza sijui nini. Hapana. Kwa hivyo naigiza akanipigia. Hey, ndugu yangu ni wewe au?
Hajaamini.
Nikamwambia ni mimi. Haya bana, twende tuone.
Aliona ipi sasa?
Aliona hiyo ambayo nilikuwa naimba kwenye episode ya kwanza nahisi kama sikosei.
Au alipita sehemu akasikia sauti akasema mbona sauti kama naijua hii.
Hapana, kwanza ilivyotoka kuna kipande niliweka status. Akanipigia sasa hivi nimekuwa na roho mbaya. Nikamwambia nini tena mzee? Yaani umeimba umefanya vizuri hivyo hata kuniambia. Nikamwambia hapana, nilikuwa busy. Kwa hapo kwanza alianza kupenda wimbo kabla ya yote.
Alishawahi kusikia au ndo kusikia mule?
Ndio kausikia pale. Alianza kupenda nyimbo. Kwa hiyo nilimwambia hiyo nyimbo ipo kwenye movie fulani, ndio kaanza kufuatilia.
Mama.
Mama pia anafuatilia.
Lakini sio sana.
Sio sana. Lakini anafuatilia.
Mtaani labda ukirudi hivi au ukipita vidole wanakuonyeshaje? Wanakusema wewe si nini, wao wanafurahishwa na kile unachokifanya.
Wanafurahishwa, lakini sasa hivi jina ndo lishabadilika. Ukipita tu usikia, "Hey, BUBU mziki. Leo sijui umevaa, leo sijui nini hivyo, maneno maneno tu ya kawaida.
Zamani sasa ulikuwa nani kabla BUBU mziki?
Ni Khadija.
Nikilija. Lakini unahisi lipi ambalo walau unaweza likakufikisha kwenye ndoto zako Nick Dija Bubu Mziki.
Hapo sasa.
Ah no, yani unachokifanya unaangalia nilivyokuwa naimba nilikuwa natumia Nick Dija, lilienda wapi? Nimepata nini? Limenifikisha sehemu gani? Lakini sasa hivi nipo kwenye Bubu Mziki, limeniongezea nini? Hivyo ndo jinsi ya kutazama. Wewe unaona lipi sasa, tunaenda na Nick Dija au Bubu Mziki?
Mimi bado natumia Nick Dija.
Nick Dija.
Ndio.
Ah, kwa mitandao yako umeacha hivyo hivyo.
Ndio.
Hamna neno Bubu Mziki.
Hapana.
Unafeli.
Ka.
Eh? Kama kuna watu ambao hawajakushauri, mimi nakwambia.
Naona comment, badilisha jina. Tumekuzoea Bubu Mziki.
Yaani Bubu Mziki ni kwanza yani ni jina ambalo likikaa mtu anawaza huyu bubu afu mziki. Hiyo ni ngumu kuona mtu ni bubu afu anaimba, lakini Bubu Mziki ukiandika pale Bubu Mziki, mtu rahisi kukusearch kuliko Nick Dija. Au uone hilo?
Lakini hiyo Nick Dija ndo jina ambalo watu wamelizoea.
Kuzoea nini bwana, watu watatafuta ugali mbele kwa mbele huko. Wewe kuna kuzoeka kweli hapo? Otherwise unaweka ile nickname. Unajua kuna sehemu unaweza kama Nick Dija afu Bubu Mziki, mtu akisearch yote inafika. Hiyo sipo hiyo.
Sasa hivyo jina sinakuwa refu kama Isiringo tena.
Kuna sehemu kuweka kwenye mbano hivi.
Ka, sawa nitajaribu.
Yaani unaweka zile hashtag. Labda kama unataka ubaki hapo ulipo, lakini kama kuna sehemu mfano unakusudia ufike kwenye mziki na sanaa yako ya uigizaji. Ili Bubu Mziki alikupa Chado, ili Bubu Mziki lina kitu ili.
Sawa nitajaribu.
Lazima ufanye hivyo, sio ujaribu ufanye.
Sawa nitafanya.
Sawa. Mwisho wa siku kile ambacho umekiigiza sasa unakionaje? Ni kitu ambacho labda kiligusa maisha yako au ni mtu yoyote ambaye unamfahamu au ni story tu ya nadharia ambayo imetungwa ukagiwa usiku uvae?
Hiyo ni story tu. Mimi hajawahi kunikuta wala hajawahi kumkuta mtu yoyote wa karibu yangu. Ni husika tu nimepewa.
Lakini siku ambayo Chado anakuambia utaenda kuigiza husika hapa, ulihisi utaweza?
Kwanza mimi hapa nilipokuwepo nikienda location, nilikuwa najua tunafika naimba naondoka. Sasa kile nikipishana naye, walije mfanya mazoezi. Kaka mimi si nishafanya. Sasa nafika location, ndo nikashangaa mbona imekuwa hivi. Lakini alinifundisha vizuri. Nilicheza pia.
Sasa vile ulihisi unaimba unaimbaje? Unafika pale kina Jojo, kina Dolo wamekaa unawaambia au ulihisi vipi sasa?
Mimi ndo nilijua hivyo, yani nilijua tu nikifika pale sini zangu zitakuwa za kuimba tu kama hivyo.
Aise. Mwisho wa siku umeingiza sehemu ambayo hata mwenyewe hujatarajia.
Ndo hivyo.
Lakini tunaona ni vitu ambavyo tunaviweza sasa hivi, tunaweza kuigiza, tunaweza kuimba.
Ndio.
Sawa. Sini gani ambayo ilikukosha zaidi zile ambavyo umeshiriki kwenye Pressure kuanzia mwanzo ulipoanza mpaka hapa ulipofikia?
Yaani sini ambayo imenikosha na naipenda ni ile sini ambayo Ngwengwe, yani Wenge, alikuja nyumbani kwangu kuniongelesha kwa design yangu mimi. Yaani kuja kuniimbia ili nikamsikilize.
Kukuimbia Ile sina watu wengi wameenjoy kumwona Ngwengwe nani wengi naye anaimba.
Ndio.
Na sini ipi ambayo uipende ukikaa ukiwaza sema dai sini iliniumiza sana ile.
Sio kwamba siipendi, lakini kuna sini hivi. Nitoka location kwanza nimechukizwa, yani sio kwamba nimechukizwa sipendi kufanya, yani mpaka nilisukuma. Nahisi ni sini ya ni kwenye episode ya kwanza au ya pili pale nilipopigwa na kaka, pale nilipopigwa na Chado ili niseme barua ipo wapi. Hiyo ndo sini ambayo ilinichukiza location, lakini naipenda.
Mwisho wa siku tunajiona wapi sasa kwenye sanaa yetu ya uigizaji hasa?
Najiona mbali kwa sababu nilipoanzia sio hapa nilipofikia.
Husika ambao umeubeba kwenye Pressure, unahisi kuna namna yote ambayo unawakilisha vizuri jamii ama unafundisha kitu fulani kwenye jamii?
Ndio, ipo namna.
Hivi mumeo yuko wapi yule?
Mume wangu katoka.
Umetoka. Anaitwa nani vile? Hamjui jina wewe.
Anaitwa Zungu.
Zungu. Ah, nitamani ukae naye hapa tuzungumze naye. Ila ndo hayupo.
Kaenda kutafuta pesa za matumizi.
Sawa bwana, ongea kitu na mashabiki zako, watu ambao wanampenda Nick Dija ama watu ambao wanampenda Bubu Mziki.
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia na waendelee kufuatilia Pressure, maana kuna mambo mengine mazuri yanakuja. Wasichoke kutufuatilia.
Bado utaendelea kuvaa ile vazi lako ndo basi tena?
Ndo vazi langu tena, ila zaidi tusubiri tuone mbele itakavyokuwa.
Haya bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Ah, shukrani.
Bwana, Anaitwa Bubu Mziki kwenye tamthilia hii ya Pressure, ama ni Khadija mwenyewe anasema alijiita hivyo ama aliitwa hivyo kabla hajaja kwenye hii tamthilia ya Pressure. Mengi tumezungumza, kubwa zaidi kuhusiana na kazi yao ya Pressure sambamba na maisha yake walau kwa uchache. Si mwenyeji sana kwenye kuongea, ndio maana unaona kama vile nababaika na maswali ama interview imekuwa fupi. Kwa wale ambao wanaongea sana tumezungumza. Hebu tuambie kwenye comment hapo vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Bubu Mziki na vipi ambavyo unachukizwa na uigizaji wa Bubu Mziki. Tuachie kwenye comment hapo ama tuambie kile ambacho unahisi kwa kinatokana na hiki ambacho tumekizungumza. Usiache kufuatilia tamthilia ya Pressure ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya Chado Master Film. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Nyundo TV. Thanks for watching.